أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado twaendeleza kujibu suala la kimsingi linaouliza ni nini kufikiri. Nimeeleza katika lugha yamaanisha nini, tukafika katika kutaka kulieleza neno hili la kufikiri katika istilah, ambapo kidogo mambo yalikuwa magumu kiasi fulani katika darsa yetu ya yana, na nawaomba msamaha wengi katika baadhi ya wasikilizaji wameniandikia kwamba kidogo ilikuwa kwa juu, na inshallah tutajaribu kuiteremsha katiti, ingawa kuanzia mwanzo kama makumbuka niliwaambia mada yenyewe ni mada ambayo ina kina na ina undani sana, na insha Allahu taala tutajaribu kuyarahisisha baadhi ya mambo yaweze kueleweka. Tulisimama na huyu bwana anaoitwa Edward Dibon, ambaye ni mtaalamu mkubwa katika masala haya na katika nyanja hizi za kufikiri, ambaye yeye alitoa maneno yake akinena kwamba ni tabu sana au la yujadu hunaka ta'rifun wahidun murdhi litafkir, hakuna kitu kinachoitwa taarifu moja peke yake inaweza kuwaridhisha watu wote. Kwa nini? Kwa sababu asema li anna mu'dhama at-ta'rifati murdhiyatun 'inda ahadi mustawayati at-tafkiri au 'inda mustawan akhar. Kila taarifi tutakayokuitoa kuieleza tafkiri yaridhisha katika kiwango fulani na yaweza isiridhishe katika kiwango kingine. Na jana nikawapa mfano, nikamwambia nitawapa mifano mitatu, lakini wakati ulikwisha nikawapa mifano miwili. Tukatoa mfano wa rangi nyeupe ambayo wewe waiona ni moya, lakini ina ziwango tofauti, na kila mtu akiieleza ataieleza nyeupe kulingana na kiwango chake anachokiona yeye. Nikawapa mfano wa pili, ni mfano wa mwangaza ambao ni mmoya, lakini una ziwango kutoka mwangaza wa jua mpaka kufika wa mshumaa hukutini, na kila mtu akitaka kutoa taarifa ya mwangaza atakwenda kwenye kiwango ambacho yeye chamridhisha.
Na hii ndio maana ya pende yao doa. Mfano wa tatu ambao unataka kumaliza hii mada leo ya taarifi ya kueleza tafkiri ni nini, ni mfano wa ilmu. Mathalan, leo waweza kukusanya watu 10 au watu 20, wote ukasema hawa waweza kuambiwa ni ulama, huyu ni alim, huyu ni alim, huyu ni mtaalamu, huyu ni mtaalamu, ama huyu ni msomi, huyu ni msomi, huyu ni msomi. Leo tuna wasomi alhamdulillah tungu nzima, na wote twawamkua mathalan wasomi, ulama, mashekhe, wataalamu, lakini ilmu katika watu wale haiko na kiwango sawa, haiko na mustawa mmoja. Kila mmoja ana mustawa wa elimu kiasi chake na tofauti na wengine. Sasa hapa ndipo unapopata tabu katika kutoa taarifa, lakini tutatoa taarifi za tafkiri. Tuje kwenye mada moja kwa moja, niwakatishie mambo haya. Tuje katika taarifi. Nimetagua katika kusoma kwangu taarifi tatu ambazo zatoka kwenye pembe tofauti, kwa sababu suala la kufikiri ni suala la somwa na wanasaikolojia, ilmu nafsi. Psychology imelisoma tendo hili au prosesi hii inayopatikana kwa mwanadamu akafikiri, sababu lahusiana na nyanja zao. Baada ya kulisoma wakatoa maelezo yao kulingana na misimamo ya kisaikolojia, ndio wakanena hivi. Sasa tuieleza taarifi ya ni nini maana ya kufikiri kiistilahi, lakini kwa mtazamo wa wanasaikolojia. Wanasaikolojia wasema atafkiru, kufikiri, istikhdamu alwadhaifi nafsia, ni kuzitumia nyadhifa za kinafsi. Na hizi nyadhifa mtasubiri zitakuwa kufafanuka kesho katika darsa ya wadhaifu al-aqli ama wadhaifu tafkiri. Ni kuzitumia nyadhifa za kufikiri. Aha. Lengo ni nini unapozitumia nyadhifa hizi za kufikiri? Wasema lihali mushkilatin minal mushkilati, wakati unapotaka kutoa suluhu ya tatizo miongoni mwa matatizo. Yani kunapokuwa na tatizo, wataka kusema hivi wana saikolojia, wewe ukazitumia nyadhifa zako za kinafsi kwa ajili ya kutafuta suluhisho la lile tatizo, wewe huambiwa umefikiri. Wewe huambiwa umefikiri. Narudia, wasema atafkiru, kufikiri kwa saikolojia wanavyoieleza, istikhdamu alwadhaifi nafsia, ni kutumia nyadhifa za kinafsi, lihali mushkilatin min almushkilat, kwa min ajili ya kutatua tatizo miongoni mwa matatizo yaliyokukabili. Wasiyaghati hululin laha fi ahkam, na kuweza kubuni, kuunda masuluhisho ya tatizo lile, mengi mawili matatu, ametumia hulul mengi. Kisha thumma yaqumu alaqlu, kisha ikasimama akili, bimuhakamatiha, kuzihukumu haya masuluhisho. Mathalan umetoa la kwanza, la pili, la tatu, una alternative kadhaa, ukaiangalia ipi ndiyo itakuwa suluhisho la mwisho, min ajli alfawzi bilhali nihai. Na ili niwaeleze sasa kwa lugha yetu rahisi, katika taarifi hii ya saikolojia wanaoieleza wanazuoni, kuna zitu zitatu za kimsingi. Kwanza, wataka kutuambia kwamba mtu hufikiri, tendo la kufikiri kwanza ni lazima kuwe na kitu chaitwa mushkila, tatizo, changamoto. Hiki ndio kinachomfanya mtu afikiri, ndicho kinachoamsha msukumo wa kufikiri. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kuna tatizo limekukabili. Taban hili tatizo tuliwate, tutakuja kulijadili baadaye. Laweza kuwa ni tatizo katika nyanja tofauti tofauti. Tatizo, jalia tatizo fulani limekukabili, hicho kitu cha kwanza.
Baada ya kukabiliwa, kitu cha pili katika taarifi yao ni kwamba kumetumika nyadhifa za kinafsi na akili kwa minajili gani? Kutafuta suluhisho la hili tatizo. Hiyo ni nukta ya pili. Kwa hivyo tatizo, kukapitika nyadhifa za kinafsi pamoja na akili ikiongoza kutafuta suluhisho la hili tatizo. Tatu, katika hii taarifa ya saikolojia ni kwamba wakati nyadhifa za kinafsi zinavyofanya kazi pamoja na akili kutafuta suluhisho la tatizo lilo kukabili, huwa ikiweka hulul, ikiweka masuluhisho kadhaa, 2, 3, 4, kisha na kuzifanyia muhakama, kuzipima kati ya zile tatu, ipi itakuwa ni aula zaidi kutatua lile tatizo. Haya mambo matatu yako kwenye taarifi hii. Hawa ni wanasaikolojia walivyoieleza. Twende kwa watu wa tarbia, watu wa kimalezi. Hawa pia ambao wahusika na sekta ya education, na kwao masala ya akili na kufikiri ya wahusu kiasi kikubwa, kwa sababu kazi ya malezi, kazi ya education, kazi ya elimu ni kazi inayoasiliana na inayoamiliana na kitu kinachoitwa akili ya mwanadamu kwa ziwango za umri wake na fikra anavyofikiri mwanadamu kwa ziwango za umri wake. Kwa hivyo wao pia wana mtazamo wao katika kuieleza kufikiri, kukueleza kufikiri ni kitu gani. Na hawa kidogo tutawasoma taarifi yao. Wasemaje? Wasema kufikiri ni kullu nashatin aqliyin hadifin, ni kila nishati ya kiakili au ni kila harakati, lakini si harakati aina zozote, si kupeka mikono, si kuiangata ukiitua ukienda huku na huku, mathala ukamwona mtu hupanda akishuka na nini. Fikra si kazi ya kimwili, ni harakati za kiakili. Haraka, akili ndio inautaharak. Kwa hivyo asema ni kullu nashatin aqli, ni kila nishati ya kiakili, lakini akili ina nishati nyingi, zingine haziambiwi kufikiri, yaweza kuwa huwaza, huota. Wao wasema hadifin, yenye lengo, ni nishati imeetwa kwa lengo maalumu na kwa mpangilio maalumu. Ama zikiwa ni nishati ovyo ovyo, hizo hatuziiti ni kufikiri. Ni kullu nashatin aqliyin hadifin, yatasarrafu bishaklin munadham, nashati yenyewe huwa yatasarraf, yani yataharak, lakini kwa mpangilio maalumu na kwa ndia ya kupangwa vizuri. Kwa nini? Fi muhawalati lihali almushkilat, katika majaribio ya kutatua matatizo. Wa tafsiri dhawahiri almukhtalifa, au katika majaribio ya kufasiri tukio fulani limezotokea tukalitafutia tafsiri, au kwa min ajili ya kutafuta jawabu la kutabiri yatakayokutokea na kuyahukumu, ikiwa kwatumika mfumo maalumu katika kufikiri hoko kwa min ajili ya kuweza kufika kwenye masuluhisho. Sasa hapa tufanye kidogo mukarana, kukompea baina ya hawa watu wa tarbia tarbawiyin na baina ya watu wa ilmu nafs, ulama nafs, kuna tofauti gani? Takriban zafanana, isipokuwa hii ya pili imefafanua zaidi, lakini zote mbili ziko katika yale mambo matatu. Kwanza, kuweko na tatizo lataka kutatuliwa, ambao huyu pia ameitia fi muhawalatin lihali almushkilat. Pili Pili ni kuna haraka au nishati ya kiakili. Kule kumetumika istikhdamu alwadhaif alaqliya wanafsiya, hapa wametumia ni nashatun aqliyun hadith. Zote ni lugha moja hizi, yani ni nishati, ni haraka, ni nyadhifa zinazotumika za kiakili kwa min ajili ya kutafuta nini? Suluhisho la lile tatizo, ambapo utaweka masuluhisho kadha wa kadha. Naam, hawa wameongeza hawa watu wa tarbia kwamba mtu kufikiri si lazima saa zote awe atafuta kutatua tatizo, lihali mushkila. Wao wameongeza yaweza kuwa wakati si tatizo litakalokutatuliwa, bali ni kufasiri tukio. Kumetokea jambo mathala la kimaumbile ama la kijamii. Tumeketi mathalan pap, kumepita nyota aina mbali, haiyaonekana nyota ile kupita na sampuli ile ilivyopita. Wataalamu pale wasema ile ni dhahira kaunia, lile ni tukio la kilimwengu limetokea la kigeni na la kiajabu. Sasa lazima walitafutie tafsiri lile tukio. Hapo ndipo maana wanaomaanisha hawa kutafuta tafsir ya adh-dhawahir al-mukhtalifa. Pia mathalan twaweza kuketi tukaona tabia zimejitokeza katika jamii. Mathalan leo kesi ziliyoko katika mui wetu, Mwenyezi Mungu awaongoze vijana. Mara wasikia kijana mdogo miaka 14, 15 ameweza kutukua panga ama kisu kumpiga mwendani wake, ambao ni watu wajuana, ni watu wameinukia pamoja, mui mmoja, dini moja, mila moja, na wakajuruhiana kiasi kile, ambao kwa wale watu wazima wenye miaka 60 na 70 wanapoona mambo kama haya huwa wanena, la, hii ni dhahira ajiba, hili ni jambo, ni dhahira ijtimaia jadida, ni pia hili halikuwahi kutokea. Naam, vijana wanao tabia za kupigana, ni kawaida ya ujana. Kila aloishi kwenye ujana kulikuweko magengi, sijui la Mkomani la wapi na nini, mlangoni, sijui kuzacha, sijui nini, sikumbuka watu pigana. Lakini mbona dhahira hii iliyotokea hii ni mpya hii? Hapa sasa sisi huwa tuko amama dhahira jadida. Dhahira hapa si kaunia. Ile ya kwanza nimewambia ni nyota, ile tunaita dhahira kaunia. Hapa tuko kwenye dhahira ijtimaia, tukio la kijamii limejitokeza hili. Wahakadha, ukipeleleza leo katika mujtamaati zetu waweza kuona tabia kadhaa za kigeni zimejitokeza ambazo hazikuweko tabia kama hizi, na nyingine za hatarisha jamii yetu. Sasa hapa wataalamu wa kijamii wanapokuja kusimama mbele ya matukio kama haya, hubidi wakae wafikiri. Hapa ndio watumie chombo cha kufikiri. Katika kutumia chombo cha kufikiri hapa huwa hawatafuti suluhisho la tatizo. Hapa laweza pia kuwa ni tatizo hili. Kwanza twataka tutafute tafsiri ya hili dhahira. Ilikuwaje yakafikia hapa? Ilikuwaje yakatokea haya? Ilikuwaje kijana amezoleleka katika maadili ya Kiislamu na majumba ya Kiislamu na akafundishwa jinsi ya kuheshimu na nini, akafikia wakati akaweza kutoa kisu kwa mkono wake akiwa katika mwezi wa Ramadhani na akiwa katika saumu, akampiga mwendani wake katika hali ile mbaya. Ilikuwaje? Uyatafutie tafsiri haya. Tafsiri hapa si maana kufasiri Qur'ani. Tafsiri yani ni kuyatafutia asbab. Ni mambo gani? Ni kuyatafutia awamil. Ni awamil gani zilopeleka jamii mpaka ikapatikana mambo haya. Baada ya kuzipata awamil ndio tutakwenda kwenye stage ya pili, tutakuja kwenye kutafuta suluhisho, ambao ndio ile taarifu ya kwanza ni kutafuta halun limushkila. Lakini huwezi kutatua tatizo, bana tarbia wakwambia katika kujieleza fikra, kabla huyalipatia tafsiri tatizo, kwa sababu kutopata tafsiri sahihi ya tatizo waweza kukosa kwenda kutibu tatizo. Utalitibu vipi? Na haya ni mambo inshallah tutakuja inshallah Karibuni kuyafafanua zaidi na kuonesha wakati sisi kama jamii ya Kiislamu tunapokosea katika mifumo ya kufikiri, hususan tunapokuja kukabiliana na mambo ya kijamii au mambo ya kidini katika masala kuzorota kidini au mambo ya kiuchumi na kisiasa, tafsiri zetu nyingi katika kuyafasiri matukio haya yaliyokombea mato yetu ni tafsiri za makosa, ama ni tafsiri hazina manhaji sahih, hazina muongozo wa kisawa. Na ndio utakuta twaweza kupigana zita nyaka ngia nyaka toka, twapambana na lile tatizo na tatizo huzidi kuwa sugu na wata kuliondosha, kulipunguza hatujaweza. Kwa nini? Kwa sababu sisi twapiga mahala sipo. Kwa nini tulipiga mahala sipo? Kwa sababu taswira yetu ya lile tatizo na sababu zake ni taswira ya makosa. Kwa nini tukawa na taswira ya makosa? Kwa sababu tunavyofikiri twafikiri makosa. Na hapa ndipo ninapokusudia sasa. Ni nini kufikiri? Ni kufikiri, watu wa tarbia, watu wa mbia, ni kazi, ni nashati ya kiakili yenye malengo. Sio uketi wewe na tuateni hizi habari za kutukua mabarazani. Leo utakuta mathalan tuna tatizo kubwa, mathalan mtu atakwambia kuna tatizo la drugs katika umma wetu, kuna tatizo la mukhaddirati, marungi na nini, kuna tatizo la vijana kutokuwa na adabu na vijana kufika kiwango hiki niloeleza, kuna tatizo la kuanguka kielimu, kuna haya yote ni matatizo ya kijamii. Suluhisho ni nini? Si uketi tu taka tufanye kadhaa, yataka makongamano, yataka mara nyingine kutanganywe fikra wataalamu na kufanywe research za nyingine mpaka kupatikane sababu za kimsingi, si sababu za kuropokwa mabarazani. Ndipo tutakapokuinuka kwenda kukabiliana na lile tatizo, tutainuka kwa ndia ambayo ni ilmia mumanhaja, ndia imejengwa katika misingi ya kielimu na ambayo yafuata mfumo wa kielimu na iloweza kufikia kwenye sababu za kihakika kulifahamu lilo tukio na kulitibu katika mizizi yake. Wa ila tukio kufanywa kama kampeni, kunyanyua mustawa wa elimu mathalan, kuongezwa madeski, kuongezwe madeski. Kunyanyua mustawa wa elimu ni kuongezwa klasi, na kuongezwe klasi. Kunyanyua mustawa wa kielimu ni kununuliwa vitabu na kununuliwa vitabu. Ndio utakuta twa invest pesa, twatia, na mara nyingine utakuta impact ama matokeo ya yale tunayoyafanya ni hakuna, pengine ni sufuri, bali tuenda kinyume, yazidi kuanguka. Tukijiuliza ni nini, lakini tumefanya, lakini tumetengeneza madeski mingi, lakini sijui tumefanya kadhaa kingi. Tafkirukum khati, kufikiri kwetu kuna makosa, tafikiri makosa. Hiyo ni taarifi ya wana tarbia, wana education. Nimalize taarifi ya mwisho ya tatu, ambayo katika elimu, jana niliwaambia elimu kadhaa zaweza kuwa hushughulikia jambo moja, lakini kila mtu huliangalia kwa pembe yake. Nikawapa mfano wa elimu za sayansi, kisha nikawapa mfano wa elimu za lugha katika lugha ya Kiarabu, na wengine wakanambia mbona umetutukua mbali, ilikuwa nataka kuwatayarisha muyafahamu haya, na ndio mwanzo wa darasa niliwaambia yataka subra, msiwe na haraka, usione umeketi saa 11 hapo mpaka saa 11 na dakika 50 kwamba ushafahamu kila kitu. Subiri, kesho yaweza ikakufafanulia yeo, kesho kutwa ikakufafanulia yeo. Sasa hizi ni elimu mbili, kila mmoja aangalia tendo la kufikiri, process ya kufikiri kwa mtazamo wake. Mwanasaikolojia aifasiri kufikiri, nimewaeleza taarifu yake. Watu wa tarbia wa education wametoa taarifu yao ya kufikiri. Ilmu ya tatu inaoshughulika zaidi na ya kimsingi na masala ya kufikiri ni ilmu al-mantiq. Ni ilmu al-mantiq, ni logic, ambayo logic yote hawa watu wa saikolojia wasoma tafkiri ni sehemu katika maudhui yake, sio yote. Watu wa education waisoma tafkiri ni sehemu katika maudhui yao, sio yote. Lakini ilmu al-mantiq maudhui yake yote ni tafkir. Ni tafkir.
Narudi, kama unao thakafa, umewahi kusoma kidogo ilmu al-mantiq, sawa katika vitabu za Kiarabu ama katika vitabu za Kizungu, rudi ukaangalie taarifi ya ilmu al-mantiq, maudhui ya ilmu al-mantiq yote wakwambia ilmu al-mantiq ni ilmu ya shughulikia fikra za mwanadamu, namna anavyofikiri mwanadamu na kumwekea kanuni na misingi ambayo itamlinda katika kufikiri kwake asende kuanguka katika makosa ya kufikiri. Hiyo ndio ilmu al-mantiq kwa ufupi na kwa lugha rahisi ya kufahamika watu. Ndipo pale watu ambia huwa al-ilmu bilqawaid al-amma litafkiri sahih, ni elimu inaokupa wewe misingi na kanuni ambazo za kuongoza wewe kwenye kufikiri tafkiran sahiha. Sasa watu wenye mantiki wasemaje kuhusu kufikiri? Na hapa ndipo mahala muhimu, na nitatukua taarifu ya mwanachuoni maarufu naye ni Ash-Sheikh Al-Mudhaffar rahmatullahi ta'ala alayh, aloieleza katika kitabu chake anachokiita Al-Mantiq. Asemaje? Taarifu fupi sana, na hapa ndipo nitatulia mimi hapa, na napenda mutulie na nyinyi tuyaangalie haya maneno yake yatupe uwazi ni nini maana ya kufikiri. Asema Sheikh Al-Mudhaffar, kufikiri ni harakatul aqli baina al-ma'lumi wal majhuli, au kufikiri ni harakatul aqli min al-ma'lumi ila al-majhuli. Maneno mafupi haya. Kufikiri nini ya Sheikh Mudhaffar? Asema kufikiri ni wakati akili yako inapotaharak, inapotembea, kama kuwasha engine ile. Siona engine. Dogo hapa nitatumia mistalahati ambayo kwenu iko wazi. Iangalie leo mashini generator, unapoipiga start ile ikaanza kuwaka, ikasukuma ndani, ikazungusha zitu ndani. Katika kuzunguka kwake ile mashini na kusukuma zitu, huku yanywa huku yatoa. Ndio wasema kuna input, kuna na output, au kwa lugha ya Kiarabu kuna mudkhalat, kuna na nini na mukhrajat. Yanwa mfano yaweza kuwa yaendeshwa na diesel mashini ile, ama yaendeshwa na patroli, ama na kitu kingine chochote, lakini kuna energy, kuna nguvu fulani, ama mai yaingia, ama jua ni ya sola pia ni nguvu yaingia, yatukua ile nguvu. Hizi ndio tunaziita input, ndio mudkhalat. Ya ile nguvu ndio yaisababisha ile mashini izunguke. Katika kuzunguka kwake yazaa, yatoa, hiyo ndio output ya kupa wewe umeme. Hayo ndio mambo ya kusudia, takriban anavyokusudia Sheikh Mudhaffar ni hiyo. Ni kwamba akili ni kama mashini, mashini hii yataharak. Kwa nini yataharak? Yataharak ili yakuzalishie kitu, yani yakupe output zake ambao ndio matokeo. Lakini ili yaweze kukupa kitu ni mpaka kuwe kuna kitu kimeingizwa ndani. Na ndio haya maneno mawili asema atafkiru ni harakatul aqli, ni akili inavyotaharak, lakini yataharak kutoka kwenye nini? Minal maalumi, kutokana na yale maalumati yaliyoko ndani ya akili yako ambayo ushawahi kuyatia kabla. Ile ndio patroli, ile ndio diesel. Na kila ikiwa thakafa yako, maarifa yako ni mengi katika akili yako, ni maana diesel yako iko nyingi sana katika akili yako. Kwa hivyo akili kuweza kufikiri ni rahisi. Na kila akili ikiwa empty, yani ikiwa maalumati yaliyoko ndani ya kutondoa mawili matatu ni kidogo sana, kufikiri kwake kunakuwa ni kidogo sana, na athari za kuzalisha ni kidogo. Na ikiwa ni empty kabisa, haiwezi kufikiri, sababu itafikiri itasaga nini? Ni kama mtambo wa kusaga, utie buru, isage buru, ikupe unga, ikupe wisha, ikupe mtama, ikupe nini.
Sasa Sheikh Mudhaffar atuambia atafkiru katika ilmu almantiq maana yake ni harakatul aqli baina almalumi walmajhuli, ni akili yako inapotembea. Kutembea nini? Ikatumia yale yanayojulikana katika akili yako na kuyapanga na kuyatengeza kwa min ajili ya kupata jibu la lile usolijua. Niwape mfano, na lazima hizi zitu tuzifahamu jamanini, wala si zitu zikubwa hivyo sana, ni kuzizoea tu. Mathalan, tujalie mtu haishi huku upande wa pwani yeye, na mambo ya bahari bahari hayayuye, ni mpia, amekuya kutembea mfano huku pwani, ameketi ametangamana na watu. Alipotangamana na watu akawasikia watu hutaja neno tasi. Watu katika kutangamana nao akawasikia hutaja neno tasi, ule huzungumza tasi, ule huzungumza tasi, alisikia neno pia kwake. Ainue kauli awaulize tasi ni nani? Nifuatane uzuri ndugu zangu. Ainue kauli huyu mgeni alokuya katika maeneo mathalan ya pwani ambao yeye hajajua mambo ya huku, aulize huyu tasi ni nani? Yani huyu ana tatizo, ataka kulielewa hili tatizo. Wewe katika kutaka kumjibu itabidi utumie anayoyayua yeye, uyaunde yamueleze tasi asiyemuyua. Utamwambia nini? Mfano utamwambia humuyua ya tasi, simuye. Tasi ni mnyama. Liweke hilo kwanza neno. Ni mnyama, naam. Anayeishi baharini. Aha, anaishi baharini. Ambaye hana mamba mathalan. Hana mamba katika nini? Sasa angalia umetumia maneno matatu hapa. Neno la kwanza umetumia ni mnyama. Ulipomwambia ni mnyama, ayua maana ya mnyama? Naam, ayua, sawa. Anayeishi baharini, ayua maana ya kuishi baharini? Naam, ayua sana. Hana mamba, ayua neno mamba? Naam, ayua. Basi ushamsaidia kumuyua tasi. Lakini katika kumsaidia kwako kumuyua tasi, umemfanya afikiri, kufikiri kwake arudi kwenye mambo anayoyayua. Lau sasa ulipomwambia ni mnyama akakuuliza na mnyama ni nini? Hayui. Ulipomwambia huishi baharini akakuuliza kuishi ni nini na baharini ni nini? Ulipomwambia hana mamba, yani yale manini uitwaje sijui anaotoka kwenye mwili wa samaki, akakwambia hayo ni nini mamba? Huyu ni ngumu kufikiri. Sasa itabidi kwanza umweleze bahari ni nini, akimaliza umweleze kuishi ni nini, na pengine ukimweleza bahari pia hayo maneno utakayo kuyatumia kumweleza bahari hayayui pia. Kwa hivyo aljahlu ma aljahli ma aljahl, hakuna fikra, hawezi kufikiri mtu. Lini mtu aweza kufikiri? Ni wakati anapokuwa anayoyayua ayatumie yamsaidie kumpeka kuyayua asoyayua. Na ndio wenye ilmu mantiq wakasema ni kama business kufikiri. Kila rasilimali yako ikiwa kubwa, ndipo inapokuwa faida, profit yako itakuwa kubwa. Ukiinvest shilingi 1000, ukiinvest shilingi 10,000, ukiinvest 100,000 ni tofauti matokeo yake na faida yake. Huwezi kumfananisha mtu alofungua kiduka ambao bidhaa alizonazo pale kidukani ni shilingi 1000 auza kwa kitu, zaidi akipata faida ni 10%, atapata shilingi 100 mathalan kwa siku, ama 20% atapata shilingi 200. Lakini alokuya kuinvest shilingi 10,000, huyu akitukimpigia 20% yake ni shilingi 2,000, na aloinvest 100,000, huyu tukimpigia 20% Faida yake kwa siku ni shilingi 20,000. Kwa nini kulikuwa na tofauti ya hizi faida tatu baina ya huyu mwenye kupata 200 na mwenye kupata 2,000 na mwenye kupata 20,000? Kwa nini? Kwa sababu rasilimali ilikuwa ni kubwa sana. Na hivi ndivyo watu wanavyotofautiana katika kufikiri. Kila akili ya mtu, rasilimali ya elimu yake na maalumati anayoyayua yake ni mengi zaidi, anakuwa mwepesi zaidi wa kufikiri kutatua matatizo na nini, profit yake inakuwa kubwa, output yake inakuwa kubwa. Kila maalumati yake yakiwa kidogo, anakuwa mzito katika kufikiri na matokeo yake huwa ni kidogo, kwa sababu ana nini ndogo. Mfano leo kwa vijana wa leo ambao mara nyingi mimi hupenda kutumia mifano ya mipira kwenu, kwa sababu ndio zitu mumezozizoea katika mato yenu. Leo utakuta rasilimali ya vijana wetu umri miaka 15, 12, pengine mpaka miaka 30, rasilimali ya maalumati ya kuhusu huu mpira unaoendelea ulimwenguni ni kubwa sana. Wana maalumati ya timu ni ngapi, maina ya timu ni ngapi, wachezaji wa kila timu maina yao ni kina nani, kocha wao ni nani, mameneja wao ni nani, ziwanda za mipira maina yake, tafasili za ligi zinazotezwa, mpaka baadhi ya tafasili za miaka za wachezaji, viatu zao, soksi zao, kila kitu chao, wanao details zetu kama hizi. Sasa wakati unapokabiliana na kijana huyu akaja akapambana na mtu kama mimi ambao mathalan siku hizi sishughuliki na mambo kama haya, akanitajia jambo fulani la mpira, utaona kidogo paka nisimame nimuulize, kwani nani huyo? Ehe, kwani alifanya nini? Na kumbe kuna mambo yanatokea, juzi alifunga bao mathalan kwa aina fulani, mi siko huko. Sasa utakuta nitamsumbua sana katika kufikiri, na atatukua dauri kubwa sana katika kuniongoza mpaka kunifikisha, kunifahamisha vitu kama zile. Lakini anapozungumza na mtu kama yeye ambao ana information ya kutosha kuhusu mambo yale, huyo akimtajia mjazia, akimwandia hummalizia. Huyo process yake ya kufikiri iko very faster. Kwa nini iko very faster? Kwa sababu ana information ya kutosha kuhusu yale wanaoyataka kuyafikiria, na update yeye kila siku katika information ile. Hivyo hivyo ukija kwa wanasiasa wale ambao ni waraibu wa kusoma magazeti, ni waraibu wa kufuatilia mambo kwa details day to day, kila kinachotokea, maina ya waziri, kumebadilishwa kabineti ya Ayua, ametolewa fulani, amerudishwa fulani, miaka 10 iliyopita alikuwa ni fulani. Huyu ukiketi naye barazani kuzungumza naye siasa na kujadili naye mambo ya siasa, nguvu yake ya kufikiri iko spidi sana, na ukianda tu yeye amaliza na hakujalizia. Lakini ukija kwa mtu ambaye kwamba yeye halijui gazeti isipokuwa wakati ataka kufunga bajia, au halijui gazeti isipokuwa wakati ataka kufunika sufuria yake ya mkate wa sinia mathalan ama nini. Huyu sasa ukija ukimwambia jina la waziri, kuna watu mathalan mpaka leo mathalan hawasikilizi habari wala hawataki kujua. Ukija kumwambia corona, atakwambia corona ni nini? COVID-19 ni nini? Virus ni nini? Hana habari yeye, habari zake ziko kwingine. Mtajie masala ya zipindi mathalan, takuwa nini? Sasa mimi hapa ndipo mtanisamehe leo, nataka sikuchapa kidogo, lakini katika kuwekana sawa. Utakuta baadhi ya akhawati haswa wanawake, mara nyingi ukija kwenye mada hizi za kielimu, wao hukwambia ha, mambo magumu sana sisi nini. Hamuna ngumu, nyinyi akili munazo, na dalili ya akili munazo nini? Mumekihifadhi kipindi kinachoendelea miaka miwili kwa details zake na maina yake na muna tawili zake na kila kitu na tafsiri zake na sababu nuzuli na kila kitu maziyo. Leo ukija ukiwekwa kwenye aya kidogo tu, ati aya hii ina tafsiri mbili au tatu, au aya hii sababu yake ya kuteremka ikachangamshwa changamshwa, utasikia mtu hututatiza tatizo ustadhi wewe, hazishiki hizi akili. Hushika huyayataka yale unayoyataka, hukuangalia wewe ushakuwa mtu nzima. Hadi mwingine maana kuambia bwana tushakuwa watu wazima na vijana tena, Mungu kwa mikono tukezie huyeya, mbona kipindi akili huhifadhi?
Na hawa wanaume nao, mbona ya mipira huhifadhiwa? Leo ukija mtu kwenye sera ukimtajia jina la mtu utakwambia nani yule? Alikuwa mwaka gani? Mbona huyu wamuyua waliua bao mpaka kwenye dakika lilofungwa ni dakika ya ngapi na nukta ngapi na position za kila mtu alokuweko kwenye ground, kwa sababu yale wayataka. Haya huyataki. Yale wayapenda, haya huyapendi. Haya usoyapenda utayaona magumu, yale uyapendao utaona mepesi. Mashallah, umehifadhi. Tuje kwenye natija ya mazungumzo yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, leo nataka tufunge hii mada ya kufikiri. Maana yake taban, si mada yote. Kufikiri ni nini? Kufikiri ni wakati unapotumia nguvu ya akili yako ukaiharakisha. Kwa nini uiharakishe? Kwa sababu umekabiliwa na tatizo wataka kulitatua, au tukio wataka kulifasiri, au mfano wa hayo, ukawa waiharakisha akili. Akili ikataharaki vipi? Ikataharaki kutumia store yako ulionayo katika akili ya maalumati, ya information iliyoko katika akili yako. Katika ile store ukenda ukatoa yale yatakayokufaa, ukayapanga, ukayatunga, yakenda yakakutatulia lile tatizo. Kama yule alokuja kuuliza, kwa mfano rahisi nimewapa, hamjui samaki tasi, tukenda kwenye store ya akili tukatukua neno mnyama, tukatukua neno aishi, tukatukua neno baharini, tukatukua neno mamba, tukayapanga haya maneno, tukasema kwamba tasi ni mnyama anayeishi baharini ambaye hana magamba. Hiyo sasa tumeshalitatua tatizo, tushamueleza tasi ni nani. Hii ni process, si rahisi, lakini hivyo wakati kukiwa kuna changamoto kubwa. Hapa sasa twafikia kwenye natija ifuatayo. Ili mtu afikiri, kuna hatua lazima zifuatilie. Hatua ya kwanza, ukabiliwe na tatizo. Na tatizo kwa maana pana, mi napenda nitumie neno changamoto. Kwa hivyo changamoto ni chombo kinachomfanya mtu au watu wafikiri. Mtu anayejiweka katika changamoto na mtu aliyezungukwa saa zote na changamoto na akazijali na kuzipeleleza, huyu ndio mtu anayefikiri zaidi. Ama mtu anaoishi yeye akafikiri kwenye maisha yake hakuna changamoto yoyote, yeye uko tu hulala akiamka, akilala akiamka, huyo haoni sababu ya kufikiri. Au amezungukwa na changamoto lakini hazioni, hako yeye huona kila kitu kiko sawa, hawezi kufikiri. Kwa hivyo sharti ya kwanza, ndugu zangu wapendwa, ya watu kufikiri ni kuweko changamoto, kwa sababu wataalamu wote, sawa wa kisaikolojia, sawa wa kitarbia, sawa wa mantiki, wasema kufikiri siku zote ni process inayotumika kwenda kutatua tatizo, kwenda kutatua changamoto, kwenda kufasiri lisoeleweka. Kwa hivyo ni lazima kuweko na changamoto, ni lazima kuweko na mushkila. Hiyo ni nukta muhimu sana. Na hapo ndio tutakuja kufahamu kwamba hizi changamoto zilioko katika maisha yetu zimekuja kutujenga. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu alipokuja liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu akaja akatuambia katika suratu, nafikiri ni Rumu ile, alipotuambia nyinyi mwadhani ahasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, watu wadhani kwamba wao watawatwa tu wakisha kunena la ilaha illallah, uswali uwe tauradi, yeye uona ndio Uislamu umekwisha mpaka hapo, bila ya kupewa fitna, bila ya kupewa misukosuko, bila ya kupewa mitihani, bila ya kupewa changamoto. La, hivyo haivi, ni kinyume na sunna. Mwenyezi Mungu anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, tuliwa waliopita nyuma yao ambao wengine huna ndio walikuwa bora kuliko hawa, walipoa mitihani. Sasa nyinyi nani msipoe mitihani na nyinyi si bora kuliko wao? Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Kwa nini? Ndio Mwenyezi Mungu afunga aya neno wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, ili kupate kujulikana wa kweli kina nani na warongo ni kina nani. Waila tukiketi tu kwa uradi mwingi tu na nini, watu wote mashujaa.
Tukiketi tu kwenye mitingi mingi tu, watu wote mashujaa, kila mmoja atakuwa shujaa. Lakini wakati kutakapokuja fitna, Mwenyezi Mungu asema atakapokutufitini watu, wakati kutakuetwa nini? Tukiketi kuizungumza subra, watu wote wana subra, kila mmoja usifu subra. Yeo angaliani watu wanavyobabaika, angaliani watu namna wanavyopiga mayowe. Nyinyi muamini kwamba riziki hutoka kwa Mungu, sawa? Ikiwa muamini kwamba riziki hutoka kwa Mungu, sasa nyamani, msiwapigie mayowe wanasiasa wala nani. Sasa ni kuonekana imani tunayoinena kwenye midomo kwamba Allah ndo anauruzuku, si ya kweli. Kama ilikuwa Allah anauruzuku, watu huwawanya zitu zao, watu hufanya mambo yao, amekupa hakukupa, wewe wachana naye, sio waamini riziki yatoka kwa Mungu. Asbir, subiri, ikiwa Mungu amekupangia uipate utaipata. Sasa utakuta zile itikadi tunazozinena nena wakati tukizia upeponi, tukizia misikitini, ikia kwenye reality huwa haziko tena zile. Reality huya vipi? Ni haya, kukia changamoto. Umekuya sasa nyumbani hakuna tena kitu kweli. Umekuya sasa nyumbani matatizo, corona ni hiyo, lockdown ni hizo, curfew ni hizo, watu wameingia kwenye mambo sampuli sampuli, ulimwengu umekwenda kitwatini maguyu, kila mmoja sasa atadhihiri kwa maadini yake. Leo tumekuwa minal asaf, nikipita kwenye mitandao mimi husikitika wallahi. Kiangalia yale ndio yatahadharisha kutoka tarehe kwanza mwezi wa Ramadhani. Sitaki kutoka kwenye mada, lakini lazima mara nyingine tuyagusie. Watu hutukanana, imefika mahala mpaka kutukaniana makabila. Hata kama mimi simpendi fulani, nataka kumtukana fulani, kwa nini kabila yake? Kwa nini kabila yake? Yeye ni mmoja, nyuma yake kuna malaki ya watu. Wanakosa gani? Wahusiana na nini? Pande zote. Leo kumeletwa lugha ambazo zimeturegesha nyuma siku nyingi sisi Waislamu na sisi wa pwani, za kuzungumza rangi, za kuzungumza uungwana na utwana. Wako wapi waungwana? Manake ikiwa kweli sisi tunataka kugawanyana kwamba kuna waungwana kuna na watana, sote tumefanywa watwana na tumetawaliwa. Uwe mweupe, uwe mweusi, uwe mwekundu, uwe wewe ni bini fulani, uwe wewe ni bini fulani, hatuna uhuru wetu. Iko pwani yote iko andra nani? Sitaki kunena mingi kawa iko hao tu wangu watu wanawake. Ala kulli hal. Sasa masala ya kuketi watu wamekuwa hutukana na hutukana makabila na nini, maana yasababishwa na nini yote haya? Ni nini? Kwa wanywa chakula ni nini? Ni kufungua misikiti. Naam, mimi siko kwenye kuunga mkono kufungua misikiti, lakini misikiti tulianza kuigura sisi wenyewe. Tulikuwa wapi kwenye misikiti? Mfano leo utakuja ati weangalia tu namna chifu kadhi atukanwao leo, hata kama tutakhtalifiana naye, hata mimi kukhtalifiana naye chifu kadhi, lakini siwezi kujiruhusu nafsi yangu kumtukana chifu kadhi. Leo unamtukua chifu kadhi unamfanya kama kitambara cha mkono. Kesho serikali ati ikija itaka kuondosha mahakama ya kadhi, sisi tunataka kwenda kufanya maandamano, tunataka kwenda kupigana jihadi. Kupigania jihadi nini? Mtu hamumuheshimu kamwe. Huyo hamo, kila mmoja atakuwa hamo ukiwa haneni ulitakalo wewe. The big problem ni mataka kadhi azungumze kwa hawaza watu wote. Anene mwezi mvayeo wale wa kesho watakuwa hawamtaki, watanena hana maana. Akinena mvayana wale watanena kwa wayeo hatakuwa hamtaki. Sasa tukubali kwamba aweko pale tumuheshimu. Na mimi nikinena tumuheshimu haimaanishi tumsikize kila anenalo. Hata sisi tumkhalifu mara nyingine. Tukiona kwa itikadi yetu, kwa pale ijtihadi yetu tulipofika kwamba haya aliyoyatangaza sisi sivyo, tunamwambia maadhiratan maulana, maa kulli ihtiram, tutatupa udhuru hapa. Wewe umepata istishhadi yako, wewe umepata dalili zako, umeamua hivi, sisi hazikuthubutu kwetu, utatusamehe. Bas, hakuna haja ya kutukanana, hakuna haja ya kumwangusha cheo chake, hakuna haja ya kwenda kumfufulia wazazi wake, ukamtukania mtu mpaka kabila lake. Mahadha, ule ni Uislamu gani ule? Ati kisha tutataka tuna hamu tutakwenda misikitini. Twenda misikitini kufanya nini? Na sute ndimi zetu najisi upita tukitukanana. Twenda kumuomba Mwenyezi Mungu misikitini kwa ndimi gani hizi za kutukanana? Mushkili uno kubwa. Umma wa Kiislamu umekosa mwelekeo.
Watu wataka waketi waangalie watazirudisha vipi hizi kwenye mwelekeo. Huku upigana kwa mapanga, huku upita tukinyang'anya watu mabarabarani, kisha tukirudi tukijihami na misikiti wakadhalika, mambo mengine namna. Tuangalieni vitu kama hizi. Kwa hivyo ndugu zangu, kufikiri ni lazima kuwe na changamoto, na zikiwa na changamoto kwa takana utulivu. Mfano leo tuna changamoto, tunataka kufungua misikiti. Nimalize hizi dakika mbili leo, mtanisamehe nisimame hapa sana, nifunge hii mada. Tunataka kufungua misikiti. Kila mtu unene, ustadhi, mimi kitoka ndiani ukabiliwa na watu. Ustadhi bwana, nataka muangalie, tunataka tufanye maandamano. Sawa. Kabla hatujafanya maandamano, mimi nataka tufikiri hivi. Ni misikiti mingapi, nazungumza hapa kwetu Amu, iko tayari kiuchumi, kizifaya kuweka mipango ya watu kuhudhuria kuswali misikitini na kuhudhuria darasa kwa namna ya Uislamu utakavyo, kabla ya kuangalia public health. Sababu haya si masala ya public health, maradhi yako. Kiwa wewe waamini hayako, basi mushkil mimi na wewe. Maradhi yako, maradhi yaambukiza, kwa hivyo hayulikani mwenye nayo, yaweza kuwa waliyadhu billah mimi nayo, wewe una, hakuna yulikana. Hatuwezi kufungua misikiti tukatia watu bila ya kuweka nidhamu za kulinda afya za watu. Wa ila yule masulu wa msikiti, sikiliza fatwa za ulama wetu hizi. Moja katika fatwa za Said Sistani, ule atakaye kufungua msikiti akati ya watu na akasababisha kusambaa haya maradhi, atadhamini, na watakaokufa aweza kuwa yeye ndio amesababisha kufa. Alal aqali itakuwa ni amdu khata, itabidi alipe dia, na lazima adhamini matibabu yao yote na gharama zote zitakazokutumika. Mimi sizungumzi serikali hapa, karantini wala nini. Sasa mimi niwaambie, ikiwa misikiti yeo hufanyiwa mchango wa kulipa bili ya taa shilingi 3,000, ni mwenye ghera sana misikiti mtakayofunguliwe. Ikiwa wafanyiwa mchango wa kulipiwa bili ya taa shilingi 3,000, ikiwa watu huzungumza taa zimezinyika, huzunguka na kikopo kufanya mchango wa shilingi 50 kuzengea mafuta ya taa, ikiwa kupigwa brashi mpaka ye tajiri kutoka nje upige brashi msikiti na rangi. Je, haya masala ya sanitizer na mabiswati kila kukiingiwa kuswaliwa yawe yatapigwa madawa na watu wawe watakuwa sprayed wote wakiingia pale, hii bajeti iko? Na wafanyikazi wa kusimama alal akali watano sita kulingana na ushindani wa watu wetu, aweza kuya mtu kataka kuingia kinguvu, wa kusimamia kwamba hakuna alokhalifu hizi sharia, walipwe mshahara, waketi wafanye kazi hizo. Hizi bajeti ziko, tumejitayarisha. Tuketini tufikiri hivi, tusiketi tukanena. Kesho serikali ikatuambia mathalan funguani misikiti. Je, misikiti yetu iko sawa? Iko tayari kuwalinda watu wetu? Ama itakwenda tu kutawakala ala Allah, ngamia tutamatia Mungu? Mtajibu wenyewe suala kama hilo. Mpaka hapa ndugu zangu, tutakuwa tumemaliza kueleza maana ya kufikiri na kwa pande zote, na taraji imefahamika. Bado tuko mlango wa pili. Sasa twenda kwenye nukta ya umuhimu wa kufikiri na kwa nini twahitaji kufikiri kama binadamu na kama Waislamu. Mwenyezi Mungu atatutakabalia amali zetu, na Mwenyezi Mungu atatusamehe dhambi zetu, na Mwenyezi Mungu atatuongoza sute, na hususan vijana zetu barobaro, awaoneshe ndia ya sawa. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.